Haleluya. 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 Bado sijaona. Nilitarajia tutafanya vurugu moja mpaka watu walioko pale wasikie. Nilitarajia tuliokaa tungeruka hata tutamani kugusa bati. Haya, maana shetani hata mlimani bado amesimama kidogo, ameyumba. Kelele yako itasababisha aanguke chini kabisa. Haleluya! Yesu, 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 Yesu anaweza. Yesu ni mshindi. Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda. Kama mimi nitawapenda, Mungu Baba wa mbinguni anawapenda zaidi yangu. Amen. Iko nguvu ndani ya upendo, kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana hatuwezi kumpenda Mungu aliye mbinguni kabla ya kupenda jirani yetu tunaishi naye mtaa mmoja au tunayetembea duniani. Amen. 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 Kwa hivyo ninakupenda, nikukaribishe tena siku yetu ya pili ya leo kwenye semina yetu nzuri ambayo tunaenda kusikia. Amen. Askofu alikwisha tangulia kusema, kuleta urejesho wa jana, kwamba ni nguvu gani ambayo inatuweza kufanya tuweze kusikia ama kupokea. Ni ile nguvu pekee iliyo ndani ya mambo matano ambayo niliyazungumza jana, na kwenye yale mambo matano niliyozungumza jana ndio kuna kila kitu katika maisha yako. Fundi mitambo, ubarikiwe na Yesu kwa sababu umetambua wapi palikuwa pameyumba. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yale mambo matano ni ya muhimu sana, kama askofu alishakukumbusha. Bila yale mambo matano kutembea nayo kwa uhakika au kwa uaminifu, hatuwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Amen. Jana nilisema watu wengi wanapenda kwenda makanisani kuangalia mchungaji amevaaje, na wanataka kusikia mchungaji atasema nini, yaani kana kwamba mchungaji ana vitu vipya ambavyo vinaweza kuwa labda ni aina ya mipasho fulani, lakini hawapaswi, hawataki kutambua kwamba ndani ya mchungaji Mungu anaweka nguvu kwa ajili yao. Naomba watu wawili waje hapa chapchapu nikuonyeshe kile kitu mchungaji anafanya na Mungu anachokifanya. Amen. Simama hivi, wewe simama hivi, mwangalie huyu, wewe simama, mwangalie huyu. Amen. Tuangalie vizuri kitu Mungu anafanya kuhusu mchungaji. Amen. Mungu anachofanya anapomwita mchungaji mahali popote kwenye madhabahu yake, mahali hapa ni madhabahu ya Mungu. Amen. Amen. Kuna madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Mahali hapa ni madhabahu ya Mungu, nyumba ya Mungu. Amen. Ingawa Mungu atakuja kwenye kusanyiko hili ili aweze kutembea, lakini wewe mwenyewe kibinafsi ni hekalu la Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, yaani Mungu anakaa ndani yako. Ndio maana ni Mungu pamoja na sisi. Amen. Sasa Mungu anachokifanya baada ya kumuita mchungaji katika wito mkuu wa kitume kama mchungaji, Mungu anachokifanya anamchukua mchungaji, nasimama nafasi kama ya Mungu na yule anakuwa kama mchungaji. Mungu anachokifanya, huyu ni mhitaji, amekuja mbele ya mchungaji. Sasa anahitaji gari, anahitaji nyumba, anahitaji afya nzuri, anahitaji labda chakula, anahitaji Mungu amtendee muujiza wa uponyaji. Sasa mchungaji anakuwa ametambua kile Mungu ameweka ndani yake, ameweka mzigo kwa ajili ya kuwaombea. Mungu anachokifanya, sikiliza, Mungu anachofanya anapeleka kwa mchungaji nguvu. Mchungaji utanyosha mkono kama ilivyoandikwa kwamba tutaweka mikono juu yao nao watapokea nguvu. Weka mkono juu ya mhitaji, peleka mkono juu ya huyu. Ndivyo mchungaji atafanya, ataanza kuomba, lakini Mungu ameachilia nguvu inaingia ndani ya mchungaji. Mchungaji naye ataweka mkono kwa mhitaji, nguvu itapelekwa kwa mhitaji, kwa sababu mhitaji amekubali kile kwamba mchungaji amewekwa na Mungu. Amen. Hii ni nguvu kutoka kwa Mungu, itapelekwa kwa mchungaji na itapitia mchungaji, Iende kwa mhitaji. Ndivyo Mungu atakavyofanya kwetu wakati wote tunapoishi. Mungu anatumia mchungaji ili kupeleka baraka kwa watu wake. Amen. Na ndivyo itakavyokuwa mpaka tutakapoenda kwenye unyakuo wa milele. Amen. Mbele yetu tutakuwa na mtu anasimama wakati wote kutuambia mema na kutuonya na kutuambia mema na kutubariki. Amen. Kwa hivyo picha hii, utakapokuja mchungaji, unatamani kukutana na mchungaji, wakati ule tamani kukutana na Mungu, maana Mungu anashughulika na mchungaji kumpa maelekezo ya kanisa, kumpa nguvu kwa ajili ya watu, kwa magonjwa, mapepo na kila aina ya adha, vyote kuachia. Hivyo kama mtumishi wa Mungu umekuja hapa, umekuja kutafuta kwamba kwa Mungu kuna nini, basi amini kile mchungaji anakuambia, amini nini mchungaji anakufundisha. Amen. Hivyo ndivyo ambavyo utaondoka kwenye ile hali ya kusema hivi kwamba mchungaji anipeleke mbinguni, wala mshirika mwenzangu anipeleke mbinguni za kanisa, wala shemasi, wala mke wangu, wala mume wangu. Sikiliza, hiyo ni kauli ya shetani na kipepo. Sikiliza, wewe mwenyewe ukitaka kusafiri kwenda mikoani au kwenda wilayani Muleba, unaenda unatafuta gari nzuri na yenye historia nzuri ya madereva wazuri, unatafuta gari yenye haina sifa za ajali, unasema nitapanda hii. Mimi mwenyewe nimetoka Morogoro, lakini nimetafuta gari nzuri ambayo yenye kuweza kunifikisha bila kuwa na historia mbaya ya ajali. Lazima ni nini? Usiseme kwamba shemasi alipeleke mbinguni, sio kanisa alipeleke mbinguni, alifanya nini? Mchungaji alipeleke mbinguni. Mchungaji yupo hapa ili kukupeleka mbinguni. Ni dereva anayekuendesha kwenye kichombo hiki ili wakati unaokuja uweze kumwona Mungu. Watu wengi wanasema mimi anipeleki mume wangu mbinguni, wala mke wangu anipeleki mbinguni. Ikiwa wewe hapo hapo unatafuta historia nzuri, hata ukichukua mahindi kupeleka shambani au maharage, unachagua mazuri, unaenda kuyapanda shambani. Unataka kusafiri, unachagua gari nzuri, unaenda kupanda. Ndivyo ilivyochagua mahali ambapo pana mwabudu Mungu katika roho na kweli, utamuona Mungu kwenye maisha yako, na usiseme mtu huyu anipeleke mbinguni. Tunategemeana katika ufalme wa Mungu. Bado sijaanza somo langu la leo, lakini najaribu kuweka mambo sawa. Amen. Na nataka nikushuhudie kitu kimoja ambacho kimetokea na ni cha ajabu sana. Mchungaji askofu alipokuwa akieleza hapa akanikumbusha jambo ambalo alikuwa analieleza na jana alilieleza tena. Acha nikwambie kitu hichi ili uweze kujengwa pia au ujenge zaidi kwenye akili zako. Amen. Wakati mtumishi wa Mungu anazungumza kwa habari ya kwamba kuja hapa ni kama tulikuja kama muujiza. Ni muujiza kweli, kwa sababu ni muujiza mkubwa, kwa sababu maalum. Mchungaji Patrick anafahamu ni muujiza wa kawaida, sio wa kawaida. Na hii safari ilikuwa kama na upinzani fulani. Unajua, amenikumbusha kitu kikubwa sana. Wakati nina mchungaji aliniambia tunahitaji Pasaka uwe huku. Mchungaji nilikuwa nina appointment nimekwisha mwambia mwezi wa 3 Pasaka ya mwaka huu, yani kesho. Kesho ningekuwa Washington DC Marekani, ninahubiri kule ibada ya Pasaka mwezi huu. Ina maana sasa hivi tarehe hii ningekuwa nimeshakuwa Marekani tarehe hii hapa. Sasa kitu cha ajabu kilichotokea, nilipoenda balozini ikatokea tatizo kwenye visa yangu. Katika interview ya visa, mwandishi katika visa yangu akaandika vibaya kipengele kimoja na ikawa kimenifanya nisiende Marekani. Sasa mchungaji aliponialika, sasa sikiliza hapa katikati. Hapa juzi siku ya ilikuwa ni Jumatatu, nimeshapanga safari imeiva na ratiba zote ameshaniwekea na ameshapanga, ameshaniambia nitaenda ni kwa askofu tutakapoanza. Aliponiambia hivyo nikasema sawa, ni njema tu kwa sababu ni yeye tumekubaliana, mimi sina shida, popote naenda. Sasa kitu gani kilitokea? Nikiwa kanisani Jumatatu niko naomba, mchungaji mmoja yuko Dar es Salaam akanipigia simu akaniambia, mchungaji, mimi ninasoma chuo kimoja pale Dar es Salaam Kibaha, lakini imetokea fursa moja, naomba nikushirikishe fursa hii. Inahitajika mtu kwenda Uganda kusoma wiki mbili tu, wiki mbili, wiki tatu, Kisha akimaliza kusoma wiki 3, hao wachungaji walio Uganda wanaomsomesha watampatia visa ya umisionari kwenda taifa bara lolote kule Amerika, yani Marekani, aende akakae huko zaidi ya mwaka au miezi kadhaa, na aweze, yani wanakupa visa wenyewe, wanakulipia na nauli ya kwenda, na kanisa tayari wanakuandalia, unaenda kufanya umisionari kule. Kumbuka, nimeshaambiwa sehemu na inatakiwa nije hapa Muleba. Inatokea fursa ya kwenda Uganda nikasome nipate visa niende Marekani. Na hapo nyuma kesi imetokea, mimi natakiwa kwenda Marekani, nimekosa, nimepoteza hela na ile hela hairudishwi. Wamenitumia zaidi ya milioni 1 imekwisha potea na sijaenda safari, kwa sababu ni watu wa kule walionialika, wananifanyia mpango wa kila kitu, wanalipia vitu vyote. Sasa juzi pasipoti ninayo, kwenda Uganda ni kugusa pasipoti ipo kubwa. Sasa nikamwambia mtumishi, nilikumbuka mbali ita kawaida, na nakumbusha hapa ili mchungaji ajue, na wewe kama utakumbuka. Nilikumbuka mbali na Roho Mtakatifu akanisemesha mbali. Nikasema, nilipofika kwenye kipengele cha ule mtumishi akasema, sasa wewe sasa hivi una kama na pasipoti, si uende tu na wewe ni rahisi, hela sio shida. Ningepiga tu simu niwaambie sasa imepatikana njia rahisi ya kwenda ili niweze kuja huko Marekani, niende Uganda wiki 3 nisome, alafu napatiwa visa ya kuja huko kirahisi. Wale watu wa kule walikuwa wananitumia pesa, yani fumba na kufumbua ilikuwa inaingia. Roho Mtakatifu akanikumbusha, unakumbuka mkutano wa shule kilichotokea ni nini? Mchungaji alikwambia kwamba walikuwa wamemwandaa mhubiri aje kuhubiri shule, lakini kwa bahati mbaya ni kama vile alitamani kwenda mwaliko wa ng'ambo, akatamani kwenda kuhubiri kurudi. Askofu aliniambia. Nikasema yatajirudia kama yale kweli. Nikasema kwani kama Mungu anayeishi yeye ndo alianzisha safari ya mimi kwenda Marekani, sikuomba niende kule, lakini kwa sababu nilishamuia kuhubiri kimataifa na maono yangu ni kimataifa, ndoto zangu zote nilikuwa naona napanda na treni naenda, watu wananiambia utaenda nje kuhubiri mbali. Nikasema hapana, acha niende huku kwenye habari ya huduma. Nilimwambia yule mtumishi, naenda kuhubiri nilikotakiwa niende. Mimi siendi Uganda, Mungu atafanya njia. Maana siku ya kwanza karibia naenda kwenye interview, nilionyesha dokumenti zangu za visa zimefutwa. Nikamwambia ninahitaji nimsikie Mungu aniambie safari hii unaenda, ndio niende nikapange tena ratiba. Sio mchezo, mtu analipa 500,000 alafu zinaenda mikononi mwao, alafu anakuambia hii hauendi, unatakiwa tena utoe nyingine. Marekani kwenda ni kama unaenda sijui nchi gani, yani sijui niseme, yani kama unaenda mbinguni. Ni nchi ngumu kuingia, sio kirahisi. Nitaka kuonyesha picha kidogo, askofu alichokuwa anakisema, ni kuonyeshe kilichokuwa wazi. Amen, amen, kwamba tunahitaji sana kumjua Mungu na kupenda habari ya kazi yake. Nataka nikwambie mpendo ulioko hapa, hata kama hujui kusoma, hata kama hujui a e i o u, lakini unajua kwamba Yesu amefanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mpende Yesu kuliko unavyodhania. Penda wokovu wa Bwana Yesu kuliko unavyodhania. Mpende Mungu kuliko unavyodhania. Amen. Unanisikia vizuri au mvua inasumbua? Unanisikia vizuri? Pamoja sauti yangu kama inataka kuleta shida, lakini utanisikia vizuri. Amen. Nashukuru Mungu kwa kuwa uko hapa. Nataka nizungumze kwa lugha rahisi sana, tutoke pale tulikuwa jana, twende mahali pengine kidogo, tuangalie jambo moja hivi. Leo ni Ijumaa Kuu na tunajua kabisa tuko kwenye siku za Pasaka na tunaenda kutangaza kitu kimoja tu, ni tunaenda kukumbuka ambayo tungesema kwa lugha ya rahisi, labda wazungu wanasema birthday, lakini tunasema kukumbuka maisha ya Yesu aliyoyafanya hapa duniani mpaka kufa na kufufuka, kupaa kwenda mbinguni, si ndio? Si ndio jamani? Hicho nadhani ni kitu unakijua kwenye maisha yako mara nyingi, unakifahamu mara nyingi, lakini nitazungumza kama Roho Mtakatifu atakavyojalia kuyagusa maeneo kama hayo kwa sehemu, Lakini nataka nizungumze kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kwa ajili ya kanisa la Mungu linaloishi leo. Amen. Mchungaji wako amefundisha sana kuhusu Pasaka, na unajua ilianzaje? Ilianza toka Agano la Kale, ilitabiriwa mpaka Agano Jipya, tumelisia kwamba tumeambiwa tuifanye mpaka milele. Amen. Amen. Na wengine mnashiriki meza ya Bwana, mnatangaza kufa na kufufuka kwa Kristo kwa njia ya kumega mkate wa mwili wa Kristo na damu ya Kristo, si ndio? Sasa hiyo sio geni sana kwako, lakini kuna jambo geni kwako ambalo usipoliishi kama kanisa, hata kufufuka kama Kristo, kama kufufuka kwa Yesu hakutakuwa na maana usipoweza kusimama kwenye mambo hayo ambayo Bwana anataka uyajue leo. Amen. Amen. Kwanza, jambo la kwanza niseme ninakushukuru. Umejitahidi kuja katika hali ya mvua, umevumilia hata na baridi. Wewe ni mtu wa maana sana. Sema mimi ni mtu wa maana. Sema mimi ni mtu wa maana. Tena mbele za Mungu na mbele za taifa langu la Tanzania na dunia nzima, mimi ni mtu wa maana. Mimi ni mtu wa maana, tena mtu mwenye akili mno kupita watu wote. Watu wangapi hawasikii vizuri masikio yao? Kuna mtu asikii vizuri masikio yake? Mtu ambaye asikii vizuri masikio yake, hausikii vizuri kwenye masikio yako, mwamini Yesu pale ulipo. Wakati tunaendelea kusema, utayaona masikio yako yanapokea kusikia zaidi, kufahamu zaidi. Amen. Wakati tulimaliza ibada ya jana, nikawa nikitembea barabarani pale kutafuta mtandao, lakini nikapata hali, namjua Mungu ninayemtumikia, nikapata mzigo mzito kama usingizi wa ulevi. Nikasumbuka, nikamwambia pastor, naomba turudi nyumbani tukakae niweze kusikia kile Mungu anataka kuniambia. Nilipofika ndani nikatamani kukaa kwenye kiti kidogo, nikamwambia acha nilale hapa chini kidogo. Nadhani wale walikuja waliona nimelala chini kidogo. Roho wa Bwana kanifunulia mto mkubwa wa maji yanatiririka, mto mkubwa wa maji safi yanayomeremeta vizuri, na Roho akaniambia, ninajua ishara ya maji ni baraka, ishara ya maji ni baraka za Mungu, ni mafanikio. Kwa hivyo nilifurahia ile, kwa sababu mahali pote napomtafuta Mungu na kumwambia Mungu, waga zipo ishara. Ndugu, ninamjua Mungu akisema nami najua huyu ni Mungu. Shetani ninamjua na Mungu ninamjua, maana ninampenda Yesu, ninampenda kwa sababu amenitoa mahali pabaya. Nilikuwa mtu mbaya, sifai, mtu mchafu, lakini kwa upendo wake aliniokoa. Amen, aliniokoa, aliniokoa. Nilikuwa sifai. Kwa hiyo kila mahali waga napenda Mungu anithibitishie, na ninaamini kwamba Mungu amethibitisha jambo katika ulimwengu wa roho kwamba ipo neema kubwa. Mahali hapa ni kisima cha makimbilio, watu kunywa maji yaliyo hai kukata kiu yao. Amen. Na chemichemi zenye uzima watu kupata kukata kiu. Amen. Sasa hebu twende. Naitwa Mchungaji Leonard Dionis Maliti. Kwa asili kabisa nimezaliwa pale nchini Mpanda ama mkoa mpya wa Katavi. Zamani ulikuwa unaitwa mkoa wa Rukwa ukaugawanyika, lakini natokea sehemu moja inaitwa Mwese kijijini. Nimezaliwa kwenye maisha ya chini kwa baba na mama. Ninajua hali zote za maisha ya binadamu. Ninajua ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ninajua ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nimechunga mbuzi, nimechunga ng'ombe, nimelima shamba, nimechimba mashimo ya choo, nimejenga, nimesaidia fundi, nimelima vibarua mashamba ya watu. Najua ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nimelalia vitanda vya mianzi, godoro lilikuwa ni kamba za migomba hayo yaliyokauka, majani yanasukwa, tunalalia. Kwa hiyo ninajua mazingira yote na maisha yote, ninajua vyote na ninajua kuishi na kila mtu. Kama tunakula mawe hapa Bukoba, tutakula mawe pamoja. Kama tunakula chakula, tutakula chakula. Hivyo hivyo ndivyo ninavyoishi. Ninajua maisha yote, kila hali tutaenda nazo. Haleluya! Kwa sababu Mungu aliniita niwatumikie. Amen. Amen. Sio msemaji mzuri, sina lugha nzuri sana ya kukushawishi ili uweze kuelewa, lakini Roho Mtakatifu ataweza kukufunulia. Mtamani, mtamani, mtamani awe kiongozi wako asubuhi ya leo. Tamani Roho Mtakatifu awe kiongozi wako asubuhi ya leo, ili aweze kufasiri maneno unayoyasikia kwa urahisi ndani ya moyo wako, yalete baraka. Ninaomba kabisa asubuhi ya leo, ninakuomba kwa moyo mnyenyekevu, ninakuomba rafiki mpendwa ulioko hapa kwa moyo mnyenyekevu kabisa wa upendo. Najua uko hapa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Naziona huruma za Mungu ni nyingi katika nyumba hii, na ninakupenda na upendo wa Mungu ni mwingi sana mahali hapa leo, na ninasikia hivyo kukwambia kwamba Mungu anakupenda, na usijali, usiogope, usikate tamaa, usikate tamaa wala usiogope. Hapana, wewe vumilia, tembea katika hali ya kumwangalia Mungu, mpende hata kama kuna mambo magumu, wewe mpende. Hata kama kuna hali gani unaipitia, wewe mpende Yesu. Penda rafiki zako, penda madhabahu yako, pende sana madhabahu yako, penda rafiki zako katika ushirika pia, wapende na wale walioko nje. Utapata kuona utukufu mwingi wa Mungu kwenye maisha yako. Usimdharau yoyote, mpende, mpende. Iko nguvu katika upendo. Ukisoma katika Waefeso ile sura ya 3 na ukienda kusoma mstari wake ule wa 14, soma sura ya 3 ukija kusoma mstari huu wa 17, nasema hivi: Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mtume Paulo anafika kwenye kanisa hili anawaambia Kristo akae mioyoni mwenu, cha kwanza kwa imani, cha pili anasema mkiwa na shina, mkiwa na shina, anasema mkiwa na shina na msingi katika upendo. Msingi wao uwe upendo. Kanisa la Efeso, Paulo anaongea na watu walioamini wako kanisani. Ninajaribu kuja hapa lakini nitakuja hapo baadaye punde kidogo tutaendelea. Ngoja nije sehemu husika ya leo. Amen. Yesu aliniokoa, nilikuwa mchawi mganga kienyeji kutoka kijijini kule Katavi. Na nilitoka kwenye familia ya baba na mama na nikatoka kwenye familia ya watoto 9. Mimi ni mtoto wa 7 katika kuzaliwa, lakini na ndiye pekee niliyookoka katika familia. Lakini niliweza kufanya wajomba zangu na wengine ni watoto wakaweza kuokoka kumfuata Yesu. Kwa hivyo pamoja ndugu zangu wa kuzaliwa kuweza, lakini nishukuru Mungu katika ukoo wapo wengine waliokoka, lakini pia watoto wa dada zangu waliokoka, na mmoja wapo aliokoka na kile nilichokuwa nakisema ubani na udi. Yeye alikuwa ni mtumishi kanisani kwenye dini zetu zile kubwa, tunasema wenyewe wanasemaga dini zetu kubwa za kwanza, lakini hakuna kubwa. Dini ya kwanza ni Yesu Kristo tu aliyekufa msalabani akafufuka, na hiyo ndio dini ya kweli ya kimatamshi ya mtu binafsi kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ndio dini ya kwanza. Hiyo ndio dini ya kwanza. Yule bwana alisikia taarifa moja kwangu, aliona nachoma ubani, nachoma udi. Siku moja akaniuliza swali, anko, nilikuwa naona unachoma ubani na udi, na sisi kule kwetu tunakuaga tunapiga chetezo cha kufukiza ubani. Nikamwambia ubani ni chakula ya majini. Akasema kuanzia leo nimeokoka, sirudi tena. Walikuwa wanataka kumchagua kuwa mwenyekiti wa jumuiya, akasema kuanzia leo na iwe mwisho. Akaokoka kwa neno hilo tu, mpaka leo yuko fundi mitambo kanisani na ni shemasi kanisani. Sasa tunaona Mungu anavyotenda kazi, eh? Amina. Kwa hiyo tunaona, jana nilifika kwenye ushuhuda wangu nikakuleta mpaka pale, sitarudi nyuma sana. Nadhani ni bahati mbaya sana kurudia rudia nyuma. Amen. Utanichelewesha na muda. Amen. Leo ni siku ya mwisho, natamani nikuambie vitu kadhaa kadhaa, lakini najua siku moja tutapata muda mwingi wa kuwa pamoja na nyinyi. Zinaweza zikawa hata siku 7, hata 7, Zikawa hata saba hata kadhaa, kawa pamoja na nyinyi, endapo tu kibali kikitoka kwa mkuu wa meza hapa. Hebu ni mkuu wa meza hapa, pinga upinge, pinga usipinge, tuko hapa kwa ajili yake. Akisema no, no, hatuko hapa kwa ajili tu ya Mungu, tuko hapa kwa ajili yeye. Mungu amesema, akamtii, ndo akatuambia tuje hapa. Amen, amen. Sasa kama unaandika, andika, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Hiyo inapatikana katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 16. Kama utaenda kukoti pale, we koti. Ndio kichwa changu cha somo cha leo. Amen. Nataka uandike lugha rahisi, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Amen. Tembea kwenye Yohana sura ile ya 15, Injili ya Yohana, twende mstari wa 16. Hapo kwenye mstari wa 16 nimetoa tu kipengele cha A. Amen. Lakini tutamalizia mstari wote. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Fundi mitambo nisaidie, tatizo labda liko wapi? Ni beti zangu au ni wapi? Ni beti eh? Hem, tutesti Pastor, nisaidie kidogo test pale kama itawezekana. Shida hii. Kapatia kwenye tundu la mic. Bwana. Haleluya. Ngoja test kidogo. Haya, test alafu check alafu tuendelee. Kipezo mic kikubali tutaziweka hizo za kwako. Naomba kidogo. Saidia hizi kidogo za kwako. Saidia. Yes. Patia hizi mic betri zako. Haleluya. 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 Yes. Sasa hapo sawa, ngoja tuendelee, sawa eh? Kipengele hicho tumesema, kichwa cha ujumbe tunasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Amina. Bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Sasa hebu nisome kwenye andiko kabisa. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awape. Amen. Yesu anazungumza kwa kinywa cha mtume Yohana. Yohana ni mwandishi tu. Amen. Yohana anaandika kile alikisikia Yesu anasema. Amen. Yohana anazungumza kile alikisikia Yesu anasema. Tukumbuke katika Injili zote nne zinamfunua Yesu sana kikamilifu. Amen. Kwamba Yohana anaandika kile alichokisikia, kile alichokifahamu, kile alichokiona na kile alichokifahamu, na alikitii na alikiamini, akakiandika alichokisikia kwa Yesu. Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Tena anasema nikawaweka mwende mkazae matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu awape. Amen. Kwa hiyo hapa tunapata picha ya kwamba hata kuingia katika wokovu ulioupata katika neema hii ya wokovu imekufanya leo umekaa chini. Si kwamba ulichagua mwenyewe, si kwamba ulipenda mwenyewe, wakati mwingine si kwamba ulilipa gharama yoyote, hukulipa fedha yoyote, hukulipa pesa yoyote, hukulipa chochote cha gharama.
Sio kwa sababu wewe ni mzuri ulisoma, si kwa sababu wewe una cheo. Ulikuwa mwenye dhambi tena mbaya mbele za Mungu, lakini Yesu kwa upendo wake ndio anasema si ninyi mliyenichagua, bali ni mimi niliyewachagua ili mpate kuwepo tena mpate kwenda kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili mtakaloenda kumwomba Baba ipate kujibiwa kwenu. Nisikilize kwa makini, sio ninyi mliyenichagua, amen, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Unaliona hilo neno? Mtu mmoja afungue hiyo hiyo Biblia 15 hadi mstari wa 17. Hapo hapo tulipo nenda soma mstari wa 7. Umesikia hiyo lugha?
7:17.
Mstari wa 7 ama 17? No, wa 7, soma wa 7.
Mstari wa 7 anasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Kwanza ametuambia jinsi alivyotuchagua. Ukirudi juu mstari wa 7 anatuambia ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, hey, ombeni mtakalo lolote, ninyi mtatendewa. Kwa sababu gani? Sio ninyi mliyemchagua, sio mimi niliyemchagua. Mimi nilikuwa mchafu mpendwa, nikula vimbwa visivyoona, vinyonga visivyoona, vipaka visivyoona, nimechezea vitoto vichanga vya maiti, kondo la mama la nyuma la uzazi, chezea vinyama, vinyago vya mbwa na okota njiani, chezea na okota mifupa ya mbwa zilizokufa, si bila kujua nyoka aliyokanyagwa na gari, pancha za gari, vitu vya ovyo ovyo natia mfukoni, pedi za mama, tanisamehe, lakini lazima twende, na okota natia mfukoni. Nitakuja taratibu kwa utaratibu, tutafika kule, utanielewa. Amen. Kama ningelikuwa ni mimi ninataka kupata wokovu, singeweza, maana nilikuwa najivunia dini yangu ya kwanza. Unajua tulikuwa tunajivunia dini ya kwanza, eh? Kwanza tuna Biblia yetu, dini ya baba na mama, na kiburi juu dini ya baba na mama, uniambii chochote. Ninatoka nyumbani sina Biblia, nafika mimi nasomewa tu kama jinga fulani, kila kitu amen, ndio ndio. Natoka kule nimepiga magoti na kuja kukisujudia kisanamu kimdoli, kina macho mekundu, kikiona mpaka unalia mwenyewe, unakisujudia, unakipigia magoti, Mungu we, nisamehe, unakitubia dhambi. Kisanamu hakitikisiki hata masikio hakifanyi hivi, jicho lenyewe alikopo kimekaa hapo, kichwa kakilikaa chenyewe kinahamishwa mpaka kihamishwe. Kinawezaje kuondoa dhambi ndani ya mtu? Upumbavu mtupu wa namna hii, ujinga. Tulikuwa kwenye ujinga huu, lakini sisi hatukuweza kuondoka huko wenyewe mpaka Yesu alipotuchagua kama ilivyoandikwa katika Waefeso. Paulo anaenda kufunua siri hii kwa kanisa la Efeso sura ya 2, anaenda mstari wa 8 anasema mmeokolewa kwa neema, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifia, bali ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo usijisifie kwamba mimi niliokoka kwa sababu nilikuwa napendwa na mchungaji akaja akanihubiria. Yesu alikupenda akakuchagua kutoka katikati ya familia yako. Yawezekana wengine hawajiamini wewe umeokoka, kama ulivyochagua mahindi kuweka pale. I say, nimekosa kitu kimoja. Naomba jamani, kimbia ndani pale, mtu wa karibu, kama niletee tu mahindi kidogo nichanganyie na maharage, niletee hapa chapa. Twende kwa kwako zaidi, lete na maharage tuone. Amen. Sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, ili nyie mpate kuwepo tena mkae, mwende mkazae na matunda yenu yapate kukaa. Yakishakaa mtamuomba Baba lolote kwa jina langu. Huyo ni Yesu anatangaza, kisha lolote mtapewa. Lakini mstari wa 7 umetuambiaje? Maneno yangu yakikaa wapi? Ndani.
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu kwanza. Sisi tukikaa wapi? Ndani ya Yesu. Tunawezaje kukaa ndani ya Yesu? Tunawezaje kukaa ndani ya Yesu? Tutakaa ndani ya Yesu kwa njia ya imani. Tutakaa kwa kumwamini kazi aliyofanya msalabani. Baada ya kufa kwenda kaburini, akafufuka akaenda mbinguni. Mitume wanathibitisha hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, ukisoma tu 1 mpaka mstari wa 8 unaona wanasema mwana wa Adamu ameenda kama alivyokuja tena. Amen. Jamani, najenga msingi, ninakuja. Weka vyote pamoja. Sikiliza, kuna kazi kidogo tutafanya hapa. Niangalie vizuri. Sijui niweke wapi ili tuone wote kwa pamoja. Hapa. Amen. Hapa. Amen. Amen. Mtume Paulo akazidi. Mtume Paulo akazidi, akaenda mpaka Korinto. Akafika kwenye kanisa linaishi kama la leo. Barua hizi zote Paulo anaandika kwa kanisa ambalo limemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Korinto akafika kule akakuta nako kuna ghasia. Baada ya Yesu kweli ametuchagua kutoka dhambini na ametuleta katika hali ya kutaka kuendelea kuishi pamoja naye. Paulo akasema, tokeni katikati yao mkatengwe naye, asema Bwana, nami nitakuja nitakaa katikati ya kusanyiko lenu, na katikati ya kusanyiko lenu nitatembea. Wewe tunakwambia chagua, unasema hamna. Unataka tu kukaa katika hali ya kujichanganya. Na ukiwa Mungu amekushapenda, amekuchagua, uchague hata mambo ya kufanya, uchague na vitu vya kutembea navyo. Yesu alichokifanya yeye ndo alikichagua. Wewe unakuwaga fundi ukienda kupanda hata maharage. Tena bahati mbaya hapa imekuja ya aina moja. Yakiwaga ya njano mnataka kupanda yatokee njano peke yake. Kama kuna mekundu mnaitoaga mnaweka pembeni. Si ndio mnafanyaga? Sasa kama unajua kuchagua, Mungu amekuchagua wewe. Amekuchagua wewe, tena amekupa akili nyingi, tena amekupa utashi ili ukae umwabudu siku zote za maisha yako. Kwa nini hakukuacha uwe jogoo au mbuzi? Jana tungekula wewe kwenye wali pale ndani nyumbani. Nikwambie ukweli, angekuacha uwe kuku, tungekula jana wewe kwenye kitoweo cha jana jioni. Lakini amekuchagua, amekupa akili, anasema nimemuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wangu. Kuwa na sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu amekuchagua kutoka mahali pachafu ili tuwe watakatifu, iweni watakatifu kama vile nilivyo mtakatifu. Amekuchagua. Ninataka nikwambie tena, angekuacha kama ngedere, saizi ungekuwa misituni kule unarukaruka kwenye miti, saizi mvua ingekuwa sehemu yako. Lakini amekuchagua kutoka katikati ya ukoo wako. Usijidharau, tambua Mungu amekuchagua. Sio wewe uliyejichagua, wala hakuna aliyekuja kukufanya. Ni Mungu aliyekufanya wewe hapa leo kuingia kwenye neema ya wokovu. Acha kujidharau, acha kujishusha, acha kujidharau. Alichokifanya Yesu ni kama hichi hapa. Tumefanya maharage na mahindi. Yesu alichokifanya anatutoa katikati ya uchafu. Mahindi yatakuwa uchafu leo pamoja na ugali mzuri. Akatutenga. Mjiandae watu 5 ama 10 hapo mbele sasa, na kwenda kumalizia hii nitakuja tena hapa.
Amen. Amen.
Tunaona alichokifanya Yesu.
Amen.
Akatutoa.
Amen.
Akatuchagua huko. Sema anawachagua kutoka katikati ya wanyang'anyi, wazinzi, walevi hawa.
Yes.
Babu Amina, waganga, wachawi, wengine wanatakiwa kuwa wachawi na ndani yako karama nimeweka mimi. Alafu nataka kaibiwe na wachagua huko na watoa. Akafanya hivi. Kiona hicho. Sasa haya maharage yamejichagua, haya mahindi yamejichagua, haya maharage yamejichagua wenyewe kutoka huko. Yalihitaji kiongozi au mwingine aje awatoe huko. Wewe hapo ulikuwa jambazi wakati mwingine. Ulikuwa kamzinzi, katapeli, kamaneno kaongo. Ulikuwa kambea. Ulikuwa kamtu kabaya.
Ndio.
Ulikuwa hufai. Ulichanja chale zingine mpaka kwenye ulimi ili upendwe na wanaume.
Na wadada ulioga madawa njia panda mpaka mitoni, ukatamani wengine wasifanikiwe wafanikiwe, lakini Yesu akaona usife katika dhambi yako, akasema nakuchagua ulipoikubali Injili ilipokuja kwenye masikio yako, nakuchagua. Hiyo ndio kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani. Na haikusikika hapa, sauti ilisikika toka nabii Isaya. Ni mtume nani? Nabii akasema nitume mimi. Unapomwona nabii Isaya amesimama nafasi ya Yesu mpendwa. Haleluya. Ukisoma Agano la Kale lote linamfunua Masihi Yesu Kristo. Amen. Amen. Ni mtume nani? Nitume mimi, naenda. Yesu. Kuja kufanya nini? Kuna kajambazi kako sehemu. Mungu anataka akaokoe. Lakini inatakiwa gharama ya kumtoa pale. Yesu akasema mimi nakubali niende nikawachague watu kutoka katikati ya wanyang'anyi, kutoka kwenye familia zao, kutoka kwenye kila aina ya tamaduni zao mbaya wanazoishi nazo, niwalete katika uzuri wa Baba. Amen. Amen. Nataka upige picha. Amen. Kwani wewe ni mzuri sana ulioko hapa? Mbona yule amekufa juzi? Yule ndugu yako, rafiki yako, mbona hayupo? Kilichokufanya kuwa hapa ni neema. Neema ni nini? Neema ni kupata kitu bure kabisa, kama nilivyo hapa leo. Mimi ni neema. Kuja hapa kuniona na mimi kuwaona ni neema, maana tangu nizaliwe tumboni kwa mama sikudhani kama nitafika Kamshenya, lakini leo nipo Kamshenya Muleba. Amen. Tuko kazini, ninaendelea, najenga msingi zaidi na ninajenga tofali zingine sasa. Amen. Lakini lazima mpendwa, nisikize kwa makini. Haya maandiko ninayoyasoma yafanyike chakula. Chakula. Ndipo nguvu ya shetani itakimbia kwako. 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 Tumesikia huo 16 ametuambia sio ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyewachagua. Eti tena anasema nilipowachagua nikawaweka mwende mkazae. Sio tu kuwachagua, alituchagua na akatuweka twende tukazae nini? Matunda. Amen. Yaani alituchagua akatuweka, sio alitutupa, alituweka tuende tukazae matunda. Na huu ndio mfano mzuri wa mkulima. Waga uchagua mbegu zake vizuri kama tulivyofanya, kuzitoa mahali zilizo chafu na zile zisizofaa, akazipeleka shambani kuziweka mahali pa ardhi. Baada ya hapo anaziacha muda mfupi kwa imani, na zinaenda zinamea, zinapanda, anatarajia siku chache akapokee magunia. Sasa Mungu ni zaidi ya wewe. Mungu ni zaidi yako. Mungu ni fundi mkuu, stadi wa kazi zote duniani. Na Roho Mtakatifu yupo hapa, ameanza kufanya operation taratibu. Yupo hapa anafanya operation taratibu. Operation taratibu. Magonjwa yatawaacha, tabia mbaya zitawaacha, maana Roho Mtakatifu yu hapa sasa anaanza kufanya kazi. Na maana kuna nguvu isiyo ya kawaida inatembea, iko hapa inatembea hapa. Kwa macho ya kawaida utaiona, utatamani iko wapi? Mchungaji anasema hii nguvu inaonekana kwa watu wa rohoni. Lazima uamini katika roho kazi ya msalaba wa Yesu na utukufu wa Mungu utauona. Sikiliza, sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua. Twende pamoja, twende pamoja, tuseme kwa pamoja, sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua, nikawaweka mwende mkazae matunda yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Unaye Baba mwenye upendo, unaye Baba mwenye upendo. Baba yako yuko mbinguni kwenye kiti cha enzi. Mara nyingi tumesikia sala ikiendelea inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Sala hii wanafunzi wa Yesu walipomwendea wakamwambia katika ile Mathayo 6 mstari kuanzia ule wangapi?
Kuanzia wa 9 na kuendelea kule chini. Anasema tunaomba tufundishe jinsi ya kusali sisi. Yesu akawaambia, ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba maana yake ni baba aliyebeba ubaba mbinguni na mpaka duniani pote. Mbingu zinawakilisha utukufu wa Mungu, kwamba mbingu zinawakilisha ule uweza, mamlaka iliyoko kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaye baba mbinguni mwenye upendo mwingi, na Mungu kwa kusukumwa na upendo wake akamtoa mwanaye ambaye tulisema jana ni neno kwa Mungu, akamtoa mwanaye wa pekee kama ilivyoandikwa katika Yohana ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu akamtuma mwana ulimwenguni kuja kuhukumu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amina.
Amen. Lakini asiyeliamini jina la mwana pekee wa Mungu, na sio hivyo tu, aliyekwisha kukataa kazi za Mungu za msalaba, na wokovu wake umekufa. Tito akazidisha kwa wale waliochaguliwa, akasema kweli wamechaguliwa, lakini mbona matendo yao yanakataana na imani yao? Paulo Tito akasema ninaona matendo yao yanakataana pamoja, wamechaguliwa. Mbona wamerudi huko kweli? Naona matendo yao yako mbali na imani yao kabisa, hayafai. Kwa imani wanaonekana Wakristo, wameokoka, wakiingia kanisani riba shanda robo shekerira basi korpo, lakini wakitoka hawapo vile walivyotoka, wanabadilika, wanasahau kama wamechaguliwa, wanasahau kama wamechaguliwa. Mwingine anaanza kama sio mimi pale kanisani, yani sijui kama kanisa liendelee. Wewe ni nani? Wewe Yesu. Yesu ndiye amekufa msalabani, na leo tunatangaza yupo kaburini. Alifufuka ni Yesu, wewe hukufufuka. Yesu alikuchagua wewe kutoka katikati ya tabia mbaya, na yule amekuchagua umepata neema, kiburi na mabawa. Mimi ndio mimi. Wewe nani? Nani wewe? Wewe umechaguliwa, na ukijua upendo Mungu aliyoufanya kukuchagua ulianzia bustani ya Eden. Baada ya Adam kuvunja agano la Mungu la utii, agano la matendo la utii, pale pale Mungu aliahidi kumfuta mwanadamu na kufutilia mbali. Lakini Mungu akaona hapana, ninapenda kuishi mimi na viumbe vyangu. Bustani ya Eden inatukumbusha ya kwamba Mungu anapenda kukaa katikati ya watu wake. Mungu alitaka furahia kukaa na watu wake katika bustani ya Eden. Lakini baada ya kutenda dhambi, Mungu aliwatupa nje watu aliowachagua mwenyewe. Akamwambia bustani ya Eden nawatupa nje, kwenda, hamna maana. Kwa kukosa nini? Utii. Wengine wanatafsiriki vingine. Waache upuzi. Neno lilivyoandikwa ndivyo lilivyo. Ni neno la utii. Unamwambia mtoto chochea maharage, mtoto anaacha kuyachochea maharage, yanaungua, aongeze maji, yanaungua, ili kuchochea yanaungua. Ukirudi unampiga bakora. Ndicho Mungu alifanya bustani ya Eden. Tulikuwa tuishi tufurahie bila kujua mambo mabaya na mema. Tunafurahia tu utukufu wa Mungu, kula matunda, kula sisi hatujui kama tumevaa, hatujui kama hatujavaa, tunakula tu. Nyoka akaja mwerevu. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko vinyama vyote vya mwituni. Nyoka sio shangazi, sio baba mkwe, sio mjomba, sio mume wako. Shetani mbaya anaubembeleza jina sura nzuri kukuleta karibu akutoe kwenye njia ya Mungu. Kataa, maana Mungu amekuchagua. Baada ya kwenda kuchukua tu, kula tu, hukumu ikatokea, kawafukuza. Kosa moja la kutenda dhambi, unatupwa nje kama alivyotupwa Adamu na Hawa nje ya bustani ya Edeni. Alafu na ahadi ikatokea ya kwamba Adamu utakula kwa uchungu, utaifukua ardhi ule kwa jasho, mwanamke utazaa kwa utungu mpaka ukione cha moto. Alafu nyoka, siku zote za maisha yako utatembea kwa tumbo kula vumbi. Hiyo mbaya zaidi, hiyo ni mbaya zaidi, mbaya zaidi.
Lakini Mungu kwa upendo wake alipotamani kutuchagua akatangaza Mwanzo 3:15, na kwa uzao wa mwanamke utamponda nyoka kisigino. Lakini naye akaamriwa kutugonga. Utamponda kichwa. Naye akaamriwa kutugonga kidogo kisigino, atusitue kidogo. Umeona hiyo? Tunatakiwa kuwa macho. Lakini je, habari ya nyoka akishakatwa, akishakanyagwa kichwa, mkia ukibaki unacheza cheza, tuogope mkia? Hatuogopi mkia, tunaogopa kichwa ndio chenye meno. Amen. Kichwa ndio chenye uwezo wa kutudhuru, lakini tumeambiwa mamlaka imekanyaga kichwa, kiko chakari, kimekatwa. Nyoka hata umkate kichwa anabaki mkia kweli. Shetani alivyo na umbo na sura ya nyoka unayemuona anaishi huku ulimwenguni, kwamba nyoka ukimkata kichwa anabaki anatikisa mkia. Usimuogope shetani, sasa hivi ni mkia umebaki unacheza cheza. Mamlaka ipo na Kristo aliyekuchagua. Yeye aliyekuchagua ana nguvu, ameshinda kifo na mauti, kaburi limemtapika na mbingu zimempokea. Kwa nini uogope? Kwa nini unaogopa? Ukitambua umechaguliwa, utatembea kifua mbele. Mbele kifua mbele, sijui vizuri nyimbo yule jamaa. Sema kifua mbele ni nini? Kama mgambo. Kajamaa fulani hivi kalikuwa kwenye bongo kaanza kuimba nyimbo za Injili. Sikasema si nini kifua mbele jamaa mgambo. Unatembea kifua mbele. Unajiamini kwamba umembeba Yesu, yupo ndani yako na maneno yake yako ndani yako. Anasema mimi ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, hilo mtatendewa. Amen. Kwa sababu sio ninyi mlionichagua. Haya, ninaomba watu watano waje hapa. Chap chap. Amen. Watano njooni hapa. Muongezeke wengine. Mjikusanye. Msikae kwa mstari, mjikusanye tu hivi. Kaa kikundi hivi. Jikusanyeni kikundi hapa. Sogea hivi kabisa. Nataka mkusogea hapa. Naomba tutakuwa wachache. Naomba wengine, pastor wewe nenda kule kachukulia kule. Naomba wengine watano waje hapa, pastor chukulia kule. Nenda kwa hivi hapo atakubali. Watano njooni hapa. Nenda pale. Nataka nikuonyeshe kile Yesu amekifanya. Wakati mwingine tunachukulia tu mazoea. Kujikusanya hivyo hivyo na mgeukiane mfanye kama kiduara, mfanye kama kiduara fulani. Sasa hapa nitatengeneza falme mbili. Amen. Hapa mmoja, kae kiduara, kaeni kiduara, muangaliane. Kiduara cha kuangaliana hivi. Pabaki nafasi katikati yenu pale. Naomba mmoja binafsi. Naomba mmoja binafsi. Naomba mmoja. Sijui ni mpwenti. Wewe njoo hapa. Huyu baba kaa hapa. Njoo hapa wewe mtoto. Haleluya. Sasa Mungu alichokifanya, simama hapa hapo, weka hapa peke yako. Wewe leo nakutoa sadaka. Sikiliza, tunaenda mbele kidogo. Nye kaeni hapa hapo, hapo ni somo liingie kwenye ufahamu wenu na liingie kule. Amen. Baada ya kutuchagua kile Yesu amekifanya, baada ya kutuchagua sisi, anasema kwamba ametuchagua, sio ninyi mlionichagua. Alichokifanya ni kipi? Paulo anaenda kanisa la Wakolosai, katika Kolosai sura ya kwanza na ule mstari wake wa 13 mpaka 14. Twende pale. Paulo anasema ya kwamba Yesu alichokifanya sasa zaidi, Yesu alichokifanya pale Wakolosai sura ya 3, tutasoma na mistari baadhi kidogo, lakini nataka tuangalie wa 13 na 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14 anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sikiliza mstari wa 15. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Alipotuokoa akafanya na kitendo cha kutuhamisha, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme unaitwa wa mwana wa upendo wake. Mungu ni pendo, tunda la Roho ni pendo, Mungu ni pendo. Amen. Anasema alipotuokoa hakutuacha tu pale tu, amen, bali alifanya na kitendo cha kutuhamisha, kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake.
Watu wengi wanakwenda hawajui kwamba wameokolewa kwa thamani na ya gharama ya damu ya Yesu iliyomwagika, kwa sababu ya nguvu ya upendo wa Baba uliomsukuma kwenye moyo. Ulikuwa ni upendo wa agape, upendo ulio wa ajabu wenye nguvu. Huyu mtoto sasa hivi nataka nimuingize kwenye ufalme wa giza, na ukubaliane tu kwa ufalme wa giza kwa muda atakapompeleka huyu, na nataka mumfanyie vurugu za kutosha, asitulie mpaka nitakaposema ninamhamisha pale. Ufalme utakuwa giza kwa muda, asikae hapo, atulie. Ndivyo ilivyo shetani anachokifanya. Baada ya kwamba ukiwa katika ufalme wa giza utavutwa na magonjwa, utavutwa na mambo ya kukata tamaa, utavutwa na hali ya kukosa fedha, utavutwa hata kukosa chakula na mavazi, utakosa amani, magonjwa. Hapo ufalme huu unaleta magonjwa, amani hamna kwa mtoto huyu. Ndivyo Mungu anakuona kama mtoto wake kwenye ufalme wa giza. Yesu alichokifanya ni akaja Baba kupitia mwanaye akamchukua pale, na ilikuwa kumtoa katika ufalme wa mateso. Alipomwokoa pale akamchukua, akumwacha tu. Sikiliza vizuri, nisikilize vizuri. Alichokifanya akumwokoa tu kutoka pale, bali alichukua na hatua za kumhamishia katika ufalme mwingine. Napozungumzia ufalme ni kitu chenye mamlaka na kina nguvu. Ufalme una nguvu, ufalme wa giza una nguvu na mamlaka pia, na ufalme wa Mungu una nguvu na mamlaka pia. Kwa hiyo Yesu alichokifanya ni kitu cha ajabu. Alipomhamisha ni kama mtu ambaye ameingiza mguu kwenye moto. Unaweza ukautoa mguu mbio, lakini bado ukawa karibu na kucheza na moto. Lakini alichokifanya alipomtoa sehemu ya mateso, akamuingiza katika ufalme wa raha. Ufalme wa raha kazi yake ni kumkumbatia. Ufalme wa raha utakuwa ukimkumbatia. Ndicho Mungu anachokifanya, kwamba katika ufalme wa mwana pendo lake kuna kuatamiwa na baraka. Ndio kile alichokisema Yesu. Yesu alichokifanya sasa, baada ya kutuchagua kututoa sehemu ya ufalme wa giza, Baba akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana katika ufalme wa mwana wa pendo lake kuna kila kitu tunachokihitaji. Ndio maana akasema, kwa jina langu mtamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Mkimwomba Baba kwa jina langu, hayo atayafanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtoto huyu katika ufalme wa Mungu amekula raha, yupo ametulia kimya.
Amen.
Neno hili likatamkwa katika kitabu cha Malaki ile sura ya pili,
Amen.
ile sura ya pili ya 4 hivi. Anasema wale wanaoliita jina langu watatoka, wanaoliita jina langu, jua la haki litawazukia linalotoka kwenye mbawa zangu, nao watarukaruka na kutoka nje kama ndama wa mazizini. Tunawajua ndama wakishiba, wakifurahia, ndama hutoka na kurukaruka na kuchezacheza kwa sababu ya furaha ya maziwa ya jioni walionyonya ama majani waliokuwa wakila. Na kale kajua sasa 11. Ndama wakati huo nilikuwa nikiwachunga, hata kuwakamata ilikuwa ni kazi. Wakati huo ndio mama zao karibu wanarudi na wenyewe wameinua mikia juu mbio. Unajiuliza sasa leo bakora zipo leo. Mbona nitawapa taji ya ndama? Kumbe wamefurahia tu nyasi walichokula, wameshiba vizuri na maziwa yale asubuhi bado yanashukaruka ndani. Wameatamiwa. Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Tutaatamiwa, tutawekwa ulinzi, tutapokea uponyaji. Maana Mungu alichokifanya alituokoa na akatuhamisha katika ufalme wa Mungu. Ndio maana nimesema sio sisi tuliyeweza kuchagua, bali ni yeye alituchagua kutoka katika ufalme mmoja wa giza akatuleta katika ufalme mwingine.
Amen.
Nini maana yake? Napozungumzia hivi, ufalme wa Mungu una nguvu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wake ni pendo na lina nguvu zaidi. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko hapa na unatembea hata sasa, unatenda hata sasa, unaweza kufanya hata sasa. Magonjwa hayawezi kukaa na kila aina ya nuksi haziwezi kukaa. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio kazi Mungu anayoifanya kwetu. Anatuchagua, lakini akaongeza akasema mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote vilivyoumbwa, Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi na vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Umeelewa hiyo? Vitu vyote vilivyo mbinguni, vilivyo duniani, iwe ni falme, iwe ni mamlaka, iwe ni vitu vya usultani, viwe vitu vya kichifu, sijui na vitu gani, vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Amen. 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 Pastor, pigwa miguu itaanguka. Amen. Amen. Alichokifanya, vitu vyote vimewekwa. Tumesikia mstari unasemaje? Vyote viliwekwa chini yake. Amen. Chini maana yake chini, chini ya miguu. Falme wa Mungu ndani yake kuna upendo usio wa kawaida. Ndio maana Mungu alifanya kazi ya kutuchagua. Kwa hiyo leo ukiona mshirika wa Kristo anafanya vitu vilivyo kinyume na kile Yesu amefanya ndani yake, tambua shetani ameanza kupanda mbegu na wewe umelala usingizi kondo. Changamka, usilale. Amen. Hakukomea hapo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana cha Efeso anatueleza zaidi, anaeleza zaidi. Efeso sura ya kwanza ukisoma mstari kuanzia ule wa 19 utaona kitu kinachoendelea pale. Ni upendo usio wa kawaida. Mstari wa 19 anasema hivi: na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu zake, uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, sio humu tu, anasema bali na katika ule ujao. Yesu amewekwa sio tu katika uwezo wa kumiliki vitu vya ulimwengu huu uliopo sasa, na hata ule utakayekuja, mamlaka aliyonayo, vitu vyote vimewekwa chini yake. Mapepo, magonjwa, laana ziko chini yake. Ukiendelea kusoma mstari unaofuata unasemaje? Lakini ukumbuke mstari wa 19 na 20. Ni ubora na ukuu wa uweza wake ndani yetu aliyotuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utajiri wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua kutoka kaburini, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana. Amen. Huu uweza wa Yesu au uweza wa Mungu unatenda ndani yetu tuaminio. Ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini ndio ile ile inatenda kazi ndani yetu tunapoamini. Kwa hiyo kama tunapoamini kazi ya Yesu, nguvu zinakuja zile zile ambazo Mungu alimuinua kutoka kule chini kwa wafu kwenda juu. Amen.
Amina, amina, amina.
Mstari unaendelea 21, sema wa 22.